Ni mmoja wa wananchi akilia kwa uchungu baada ya kufika hospitali ya wilaya Handeni mkoani Tanga kutambua ndugu zao waliopata ajali mapema asubuhi ya Agosti 14, ambapo wafanyabiashara watatu wamefariki dunia na wengine zaidi ya 36 kujeruhiwa baada ya roli walilokuwa wakisafiria kuelekea mnadani kuacha njia na kupinduka. Na hapa mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya Handeni Hudi Shehdadi anaelezea kuhusu majeruhi waliopokelewa.
Tumepokea victim wa ajali 39 mpaka sasa na watatu kati yao wamefariki. Kwa hiyo tuna wagonjwa au majeruhi 36. Tunaendelea kuwapatia huduma. Kwa hiyo huduma zinaendelea pale OPD na wengine wamepelekwa wodini, wengine wanaendelea na vipimo. Majeruhi kwa taarifa za awali za madaktari kama 11 hivi ndio ambao wanaonekana wameumia sana, na wale wengine wa majeraha ya kawaida. Kati ya waliofariki wanaume ni wawili vijana na mwanamke mmoja.
Majeruhi wa ajali hiyo wamesema tukio hilo lilitokea baada ya fuso ambalo walipanda kuelekea mnadani kufeli breki, hivyo lilimshinda dereva ambapo liliacha njia na kupinduka kama wanavyofafanua.
Naitwa Juma Rashidi, naishi Handeni. Wakati tunaelekea mnadani, wakati wa kushuka kwenye teremshi gari imefeli gia, wakati wa kukuja sana ikadondokea. Tulikuwa tunaelekea mnadani Negero Kilindi. Tulikuwepo kama watu labda zaidi ya 30.
Tukio hili bana lilitokea wakati tunaenda mnadani. Kuna mnada fulani huko Kilindi huko unaitwa Negero. Kwa sasa nafikiri katika kushuka kwenye ule mteremko gari ikawa imefeli breki. Kwa baada ya kufeli breki ndio ikatokea hiyo.
Aidha, mmoja wa shuhuda wa tukio hilo Toba Ngoma, mkazi wa Kwaluala, amesema ameshuhudia gari hilo likipita likiwa na kasi, na baada ya muda mfupi walipata taarifa kuna ajali imetokea, na wao walipofika walikuta wafanyabiashara hao wamejeruhiwa.
Lile gari kwa wale wenyeji wale majirani wa pale, wakati tulipokuwa tunaulizia kwamba ilikuwaje kuwaje, basi kwamba huenda ile gari ilikata breki, kwa sababu ile gari wakati inapita pale ilikuwa ina kasi sana kiasi cha kwamba hata kama mtoto labda kama angekuwepo njiani asingekuwa na uwezo wa kupisha kwa haraka.
Mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati akiwa eneo la tukio amewasihi wafanyabiashara kuzingatia agizo la polisi la kutotumia maroli kwenda mnadani, kwani mara nyingi usalama wake unakuwa ni mdogo.
Kwanza niseme kwamba tuna kiongozi wa jeshi la polisi ambaye yuko makini sana kwenye wilaya ya Handeni, ambaye naamini kupitia tukio hili hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa wale ambao watakiuka. Kwa wafanyabiashara wenzangu ni wasihi wananchi wenzangu kwamba ni vema kuangalia usalama wao kuliko kuangalia maslahi binafsi. Serikali ilishatoa maelekezo tutumie malori kusafirisha mizigo, lakini wao waangalie uwezekano wa kwenda na magari mengine, pengine ingeweza kusaidia kunusuru maisha ya watu walio wengi.
Juhudi za kumpata kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Sofia Jongo kuzungumzia swala hili limeshindikana baada ya msaidizi wake kupokea simu na kueleza kuwa kamanda yupo kwenye msafara wa kumpokea Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ameanza ziara ya siku mbili mkoani Tanga. Nyuma yangu ni wananchi wa hapa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga wakija kutambua ndugu na jamaa zao waliopata ajali asubuhi ya leo. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.